Unaweza kufahamu mambo mengine tena. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Huyu ni Yesu anasema hii ni kazi. Kazi. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Ina maana Yesu alitumwa na Mungu. Kwa hiyo aliyetumwa, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani mwaminini Yesu, ana maana mwaminini Yesu. Yesu alitumwa na Mungu kuja kuokoa wanadamu hapa. Kwa hiyo mwaminini, yaani hiyo ni kazi kubwa. Unajua hakuna kazi kubwa kama ya imani, ya kuamini. Wengi sana hawana imani ya kumwamini Yesu. Wanaweza wakaja kanisani lakini wamepungukiwa na imani. Kwa hiyo kazi kubwa ni kazi ya kumwamini Yesu, si kazi ndogo. Bwana atusaidie sana. Kazi kubwa ambayo Bwana Yesu alisema ni kazi ya kumwamini Yesu. Ya. Kwa hiyo hiyo kazi Bwana Yesu alikuwa anaita ni kazi ngumu, kazi kubwa kuliko kazi zote. Unaona leo hata imani ziko nyingi za ajabu ajabu. Kwa nini? Kuna kazi kubwa katika kumwamini Yesu. Tuache tena hapo, twende kwenye Yohana 14:1-6. Hapa tutaona tena kuna mambo mengine. Yeye mwenyewe Bwana Yesu alisema. Yeye mwenyewe Bwana Yesu alisema, Bwana Yesu alisema 14:1 inasema 1:6. Anasema hapa, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Huyo ni Yesu. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi.